Siku mitihani haimwishi. Sometimes hata tunaamua hata kama tulikopo tunatoka tu kwenda kufurahisha nafsi tu, sio kama tunaenda kuiba kwamba tuna njaa.
Mm.
Siku nyingine tunatoka tu sasa, mwanangu, hebu leo tunaanza tukakanyage sehemu fulani, like funny tu yani.
Mm. Mm. Yaani mna
Sio kama tuna mwani hatuna kitu, hela tunao, lakini leo tunaamua mwanangu, leo tuenzetu leo tukakanyage sehemu fulani.
mm.
Basi kwa hiyo tunaingia machakani kwetu, tunatoa kwaji, tunaingia hapa kwenye kisheli, tunaenda tunakinda, tunaponda kama kawaida, yani kufurahi tu, sio kama tuna mwani sometime moja yani.
Mm.
Tulikuwa tunatoka bibia tunamwacha kwenye gari kama vile sisi tunaingia sheli hapo, unajua tunaenda kuchukua kununua vitu kawaida, kumbe tunaenda tunakanyaga pale pale, afu tunatoka na kwaji tunazipigilia kama kawaida, tunaingia kwenye gari kibati. Kuna tukio moja yeye akashangaa mara yeye ugeni, tukaja tukaisha. Bibia wale wake zetu hawajui sisi tunachokuwa tunakifanya. Wakabidi watustendie pale. Siku ya kwanza sisi tukaja tukaisha na mikwaju hadharani. Papa mikwaju yetu ikawa imeisha pale ubaoni. Wake zetu mikwaju bunduki.
Mikwaju ndio nini? Mm.
Wake zetu hawajui michezo tunaifanya. Wao wanajua kwamba sisi tunadili na unga tu peke yake.
Mm.
Tunasambaza tu dawa peke yake. Kumbe pia sisi wenyewe kwa upande wa pili wenyewe tukiwa tunakinda tunamingine, tukiwa na mazingira mazuri hela nyingi kama hivi, tunakinda tunaponda, maisha yaendelee. Sio unaelewa? Walikuwa hawaelewi, kumbe naye ni watu wabadi hao. Ndio hicho sababu wakawa kujua. Sasa ile kesi ikatupelekea sasa mpaka serikali kutaka kujua tunaishi wapi na mali zetu tumezipatapata vipi. Sijui umenielewa vizuri. Pale ndipo balaa lilipoanza.
Ilipoanza.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Serikali ikaanza kutufuatilia sisi. Kuja pale ikataka kwanza dokumenti ya nyumba.
Mm.
Ikakuta Mr. Uche na TYRESE. Okay, sawa. Hawa watu shughuli wanaoifanya nini mpaka kumiliki nyumba hii, na nyumba hii wamenunua kiasi fulani 300,000.
Mm.
300,000 rendi. Hawa watu wana biashara gani mpaka kumiliki 300,000 rendi? Sijui umenielewa vizuri?
Mm. Mm.
Sijui umenisoma.
Nimesoma.
Serikali ikaanza kuwa na suspect na sisi.
Mm.
Serikali ya South Africa ikaanza kuwa na suspect na sisi. Kwanza simu zetu zikawa chini ya ulinzi.
Mm.
Huku wateja nani wote simu zao zinazoingia zote wanapokea.
Tap tap eh. Mm.
Sijui umenielewa vizuri? Oh, bwana TYRESE, niletee bwana nusu. Mi nani niko huku. Haya. Huyu fulani anataka nusu. Iko nusu nini?
Nusu nini? Ah, twende.
Twende. Wa kwanza huyo. Basi simu zetu, simu yangu mimi na Uche zote zikawa ziko chini ya ulinzi.
Mm. Mm. Mm.
Zinaanza kufuatiliwa.
Fuatilia.
Kaanza mdogo mdogo wanafuatiliwa. Meseji zile. Bwana TYRESE, bwana niletee bwana ile kazi mimi nimeimaliza bwana, sema uje uchukue hela yako nusu, nyingine nitakumalizia, sema njoo na kazi nyingine. Inaonekana huyu jamaa ana kazi nyingine bado. Kwa twende tumfuatilie huyu. Basi hapo muandikie message, njoo tukutane garaji sehemu fulani, njoo na hiyo nusu, mimi nina mzigo. Kwa hiyo ile message ikiandikwa vile, yule kule anatoka anakuja na ile hela, anajua anakuja kuchukua nusu. Kumbe huku anakwenda anakutana na serikali.
Na wazee.
Sijui umeelewa vizuri? Kwa kule akiambiwa poa, njoo basi tukutane labda garaji fulani. Usinipigie simu, njoo.
Garaji, watu ambao msijua garaji ni sheli ya mafuta.
Garaji ni sheli, sheli ya mafuta.
Aha.
Njoo bwana garaji fulani, garaji pale, tukifika garaji pale, utatukua njoo na hiyo hela, afu poa sitakugia nusu. Kwa yule anakuja, anajua anakuja kukutana na TYRESE, anamletea kazi, kumbe akutana na TYRESE, anakuja kukutana na serikali, inamfinya, inatia kule.
Namfinya.
Ikaenda ile simu yetu, wazee walikaa nao kwa muda wa miezi 3.
Na nyinyi wakati mko ndani.
Sisi tuko ndani.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Mm.
Sisi tuko ndani. Simu wanayo wazee na sisi tuko ndani, mimi na mwanangu Uche.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri?
Kwa kesi gani ya kwanza mliopelekwa nayo?
Hiyo kesi ya bunduki, lakini imeanza kusababisha matatizo mengine.
Ya mengine.
Hiyo tulienda tukakanyaga tu sheli.
Mm.
Kuna sheli tuliona tukio moja la hela, yule mzee alienda kukusanya hela.
Nani huyo? Mwindi oh?
Yule ni mzungu mwenye ile sheli.
Mm.
Ni siku ambayo hela zake zinatoa, kuna yale magari G4S.
Mm.
G4S Security. Yale magari huwaga yanakuwaga yanatoa hela afu anakupelekea benki.
Mm. Mm. Mm.
Sasa wewe ukiliita lile gari lije kuchukua hela kukupelekea benki, sisi lile gari lile tunalitarget, afu tunaingia ndani sheli, tunakanyaga, tunaponda, tunakwenda. Kwa hiyo tukiingia ule ukanyagio wetu wa mule ndani mawili, ukiwa mbishi tunaenda na wewe, unamuona Mwenyezi Mungu. Yaani tukiwa mbishi ni utamuona Israeli, yani ukijifanya mbishi, ukijifanya wewe ndio mfanya kazi bora, basi utakutana na Israeli mapema.
Unamwona Israeli yani. Mm. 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 Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm. Tap tap eh.
Kifupi ndio tulikuwa watu wabadiki hivyo. Sasa kesi iliyotupeleka pale kwamba ni kesi ya kwaju, muone bwana, na ya upolaji kwa kutumia bunduki.
Mm. Mm. Bunduki. Kwa hiyo sasa miezi 3 mko ndani, jamaa anafuatilia.
Hiyo miezi 3 tupo ndani, upelelezi unaendelea, na ndo mambo mengine yakaanza kujulikana kupitia zile simu zetu. Simu zetu bado ziko on vile vile, hawajazima wazee, afu zinaendelea kuchajiwa na kuchati, wazee wanachati nazo. Simu hawapokei, wanakata afu wanakwambia nitumie message niko sehemu mbaya. Kwa sasa wewe si ushajua TYRESE kakata simu yangu afu kaniambia nitumie message niko sehemu mbaya.
Mm. Hiyo si mbaya eh.
Kwa mimi najikuta naropoka tu.
Mm.
Poa, japokuwa uko sehemu mbaya, kachukue kazi bwana, niletee mimi kilo fulani.
Mm. Mm.
Si umeelewa? Niletee mimi kiasi fulani.
Mm.
Ehe, sijui unanielewa vizuri?
Aha.
Ndio ikawa iko hivyo. Kwa mambo mengine yakaanza kujulikana kwa kupitia ile simu sasa.
Mm. Mm. Simu eh.
Simu yeye, wazee wanapokea meseji, wanapokea ile simu, wanakuambia bwana, oa mimi fulani bwana, hivi na hivi.
Mm.
Ukiwa unataka kupiga simu kuongea na sisi live, au sometime mzee kama ndio yuko na wewe karibu, anakwambia ishike hii simu, ongea naye na msikilize kwanza shida yake nini, alafu mjibu kama unavyomjibu siku zote mnavyofanyaga biashara.
Mm. Mm. Mm.
Sijui umenielewa vizuri? Hapo uko chini ya ulinzi mzee baba.
Nimekuelewa. Mm.
Alafu ushachezea vya kutosha.
Mm.
Yaani kuna kipigo fulani ushachezea, yani ni noma yani mzee.
Mm. Mm.
Yaani mpaka unamuona Israeli au unaokwambia watu wanaotoa kipigo hicho watu wanaitwa ST.
Mm. Mm.
Au ST ni watu wa badi mzee baba. Yaani au watu wa badi ST na wale Manchester na K9 Metro sio watu wazuri.
Mm.
Alafu wote wamejifunzia wapi? Wamejifunzia Bongo shuruba hizo.
Mm.
Hatari hao ukiingia mikononi mwao. Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Au ST hao. Basi ikaenda mzee baba, meseji nini nini, wakawa wanagundua, wakawa serikali ikaja kugundua kwamba kumbe hawa vijana hawadili na kusambaza unga tu peke yake, pia ni watu, sio watu wazuri, wana mikwaju, si unajua zile.
Mm.
Yaani serikali ikaanza kugundua hivyo, yani ilivyoanza kuwafuatilia wale wote, ikaja kugundua kwamba tuna magoli yetu sometimes tunayopelekaga pelekaga kazi, mizigo yetu ile.
Mizigo ya kazi ya.
Ikaenda serikali ikaenda ikafinya finya kote kote huko. Mimi niletee mzigo sio wapi bwana, mimi fulani niletee nusu, sio mimi hivi.
Eh.
Serikali ikaenda ikaenda kote, ikaenda ikafinya finya kote. Mwisho wa siku pale tukajikuta tunababuka. Hiyo baada ya kuisha World Cup hiyo 2010 tu.
Mm.
2010 tu hiyo.
Baada ya kuisha World Cup
World Cup tu inaisha tu mzee baba. Baada ya kupiga hela nyingi sana siku hiyo tu shangwe na nini ile katika kwenda kukanyaga garaji na nini, garaji ndio sheli ndio likatukuta hilo la kutukuta.
ndio kakutania
Ile pap ndani.
pa
Ndani mzee baba wewe. Kwanza hiyo mahabusu kwanza tulisugua karibuni miaka 2.
miaka 2.
Hiyo ni mahabusu. Na hiyo miaka 2 kama ndo tungekuwa Bongo sio miwili ni 10.
Mm.
Kwa sababu Bongo tu hapa juzi tu na mwanangu ambaye anaitwa Chonchi, au sio?
Mm. Mm.
Juzi tukapigwa maisha. Hivi tunavyoongea hapa Bongo kapigwa maisha. Alikamatwa 2014.
Kaja kufungwa juzi
Kaja kufungwa juzi maisha.
kifungo cha maisha,
Sijui umenisoma vizuri? Kaja kufungwa hii juzi maisha.
na kati miaka yote hajamfunga.
Miaka yote hawajamfunga. Na mjomba Magu, Rais rest in peace Magufuli alivyofariki, kamata yeye weka kule. Baada ya kumweka kule, anapoingia ile 2015, mimi siko Bongo hiyo.
Mm.
Lakini ndo alimkuta yule bwana na yeye kachukuliwa, ndo anamwaka yuko pale mahabusu.
Mm.
Mimi nina imani ndio oda aliyoitoa mzee kwamba huyo anatuharibia kizazi chetu cha kesho, basi weka huko.
Mm. Mm.
Mimi mpaka hii juzi narudi zangu Bongo na kuja kumkuta kapigwa maisha hivi juzi tu, sijui umenielewa?
Mm. Mm. Mm.
Hasa ile hiyo kutokana na yeye kapigwa juzi hivi ndio hivyo sasa. Mimi tu pale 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 South Africa tu nikaenda nikakaa miaka hii miwili hiyo maabusu tu, na huku upelelezi ukawa unaendelea na nini, bado sijatoka nje, ile nyumba yetu ikabidi itaifishwe na serikali kutokana sio mali ya hela zetu halali, ni hela ambayo imepatikana kwa hela zisizokuwa hela haramu yani.
Miwili na serikali. Mm. Haramu. Na maana nyumba mkiandika wanawake ile nyumba au mtu mwingine ingekuwepo.
Ingekuwepo. Lakini kutokana tuliandika sisi na nini, nyumba ile ikataifishwa.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm.
Bibie yule pale ikabidi arudishwe kwao, arudi kwao.
Mm.
Umenielewa vizuri? Bibie akarudi za kwao, muona nyumba ikataifishwa miaka ile miwili ilivyoisha pale, sisi sasa pale tukaja tukababuka, mimi na mwanangu Uche.
Mm. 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 Ni basi. Mm.
Mimi na mwanangu Uche ikabidi tubabuke pale, muone bwana, mimi na mwanangu Uche tukababuka 15 15.
Swili. Mm. Mm. Mm.
Sasa kutokana na mimi nina lawyer na nini, na lawyer yangu nikamwambia bwana, sikiliza hapa, wewe tupambanie, au sio bwana, tupambanie ya nini itakavyokuwa kivyovyote vile, sisi tutajua tutaishi vipi.
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia lakini sasa hivi nyumba kule hamna nyumba nini, gari zile zote zimetaifishwa na nini, yani kiasi kwamba wewe ukija kutoka hapa sio poa mzee baba.
Haya, sasa mi naomba tuishie hapa. Utapotoka hapa itakuwa sio poa kwamba yani kwamba mmepewa kwamba bwana vitu vyote vimetaifishwa, kila kitu.
Sisi tumetaifishwa kila kitu, mimi na mwanangu Uche yani.
Kwa hiyo tunaishia hapa
Tupo zetu jela, tunaingia zetu jela sasa hapo.
sasa hiyo tutakuja kuhadisia, tutakuja kuendelea na hicho kipindi chingine
Tutakuja kuendelea hapo, ndo naingia hapo jela ndani ya Cape Town hiyo.
ndani ya Cape Town. Sawa sawa.
Good Hope hiyo.
Kwa hiyo pia msisahau pia ndugu zangu ambao kwenye YouTube pia msisahau kusubscribe pia YouTube yetu channel pia, na watu wa TikTok kama tulivyokopo live pia msisahau kusahau kutufollow. Akaunti yetu hii ya TikTok ni mpya, ile akaunti yangu ya mwanzo ya TikTok ilifungiwa kwa sababu ya maudhui ya kipindi changu kwa ajili ya madawa ya kulevya, kwa watu walinishtaki kwa sababu ya hivyo kuzungumza masuala ya madawa ya kulevya. Kwa hiyo na TikTok mpya naomba mnifollow pia TikTok yangu, mnifollow kwenye TikTok yangu hii pia, na kwenye YouTube pia njoo mnifollow, jina ni hilo hilo, ni Bab Seif. Utanipata kwenye YouTube. Jina ambalo liliandikwa hapo juu kwenye TikTok basi ndio jina ambalo utalipata kwenye YouTube pia. Kwa hiyo msisahau kusubscribe kwenye YouTube pia, na bado tuko na ndugu yetu TYRESE, tunazidi kumwaga moto na bado tutazidi kumwaga moto inshallah.
Of course.
Hiki ni mwanzo, bado kuna mambo mengi ambayo aliyoyapitia ndani ya South Africa.
Mengi mengi aliyoyapitia niliyoyapitia ndani ya South Africa yani.
Kwa hiyo bado subiri, bado ataweza kutuhadisia vitu vingi ambavyo ndani ya South Africa vilivyotokea ndani ya jela, na baada ya kutoka jela alitoka jela ilikuwaje, na mpaka kuja Tanzania na kuishi Tanzania na kwenda kwenye masuala ya methadone, kuacha madawa ya kulevya. Sasa hivi jamaangu sio tena mraibu tena wa madawa ya kulevya. Huyu sasa hivi yuko safi, ambaye sasa hivi anatumia dawa kwa ajili ya kuacha uraibu wa madawa ya kulevya.
Uko safi kabisa. Na
Kwa hiyo pia tuko na ndugu zetu na tunawaomba serikali yetu pia Tanzania sikivu kwamba ituongezee vituo vya methadone,
of course, yeah. Ili ndugu zetu waweze kupewa huduma, kupata huduma kwa ukaribu zaidi, yani waweze kuachana na hii hali ya uraibu yani.
kupewa huduma nyingi zaidi, ili kwa sababu sasa hivi mimi naona vituo vingi sasa hivi za watu za methadone wa Tanzania wengi
Yeah. Viboresha.
no, yani Tanzania wengi wanaenda kunywa dawa sasa hivi. Na sio Tanzania tu, kuna watu wanatoka South Africa,
Yeah, wengi wana sio Tanzania tu. Wengine mpaka wa Kenya, si pale kuna Wakenya ya wapo wanakuja kunywa.
Kenya, kuna mtu pale, kuna mtu ametoka England amekuja kunywa dawa methadone Tanzania.
Yeah, wanakuja kunywa methadone. Yeah.
Kwa hiyo tunao watu ambao nchi mbalimbali wanafata huduma yetu ya methadone, kwa sababu unajua methadone nchi zingine ni gharama, unajua ni gharama kubwa sana, lakini Tanzania ni bure, na mama yetu Mama Samia anatoa fungu kwa ajili ya watu kupata dawa za methadone ili kuondokana kuja na kutokana na uraibu.
Wanakuja kunywa dawa methadone. Ni gharama, yeah, ni of course, yeah. Ni bure. Serikali yetu inatupenda. Yote anatupenda vijana wake na ili tutokane kwenye ile hali, tutumikie jamii na tuanze kushughulikia jamii na tufanye tuwe watu bora kwenye jamii, tuachane na ule uraibu tena.
Kwa hiyo kwamba Kwa hiyo tunaomba kwamba serikali yetu iongeze vituo ili ipate watu kutumia zaidi dawa za methadone ziwe kila sehemu, kitongoji, vijiji, Kata, yani hivyo.
Of course, yeah. Na izidi kutoa elimu pia na kuhusu masuala ya dawa za kulevya na nini athari zake na kila kitu, na watu yani mjiepushe na madawa, yani sio vitu vizuri vya kutumia, yani usijaribu.
Nazidi kutoa elimu madawa ya kulevya. Kwa hiyo kwa leo tunaishia hapa kwa ndugu zetu ambao tunaangalia YouTube channel yetu. Kwa leo tunaishia hapa na ndugu yetu Bwana Tyreese.
Tyrese, Tyrese.
Kipindi bado kinaendelea, tunazidi kumwaga moto kwa watu wa TikTok ndo kama hivyo. Msisahau watu wa YouTube kusubscribe na kucomment na kuchoose. Yes.